Ni gari lazima ikae hapa kabisa kabisa, yani haina sehemu nyingine ya kukaa, ni hapa.
Shilingi 2000 kule, na hapa lazima nilipie ushuru wa kuuzia vitu hapa mara kwa mara ya
500. Hiyo umezuia watu wengi sana hapa.
Ni hivi, hapa sokoni kuna kazi fulani zinazofanyika. Kwa mfano kama wanavyokuja hivi, wakija wawili, soko lingine wanaweza kaja watano, soko lingine wanaweza kaja wanaongezeka ongezeka kufuatana na jinsi ile
Tunasema hivi, space unayoizuia ni ya watu wengi na unalipa kodi inayolingana nao.
Sawa sawa,
Sawa? Mtu mwenye kibanda kama kile kama eneo dogo kama lile alipe 500 na wewe unachukua gari nzima unapaki unalipa 500. Sio sawa?
silipi 500.
Tafuta sehemu nyingine upaki gari kuanzia Jumamosi ijayo. Sawa? Kwa hiyo itoe hapa uache wakina mama wafanye biashara. Kwa hiyo Jumanne ijayo wale wakina mama wako wapi wale? Hii sehemu ya kwenu sasa kuanzia sasa ya kufanyia biashara. Muongeze, sawa? Kwa hiyo muiondoe hapo. Muondoe gari hapo.
Aliahidi na ametekeleza leo.
Na ametekeleza kwa muda.
Tunamshukuru sana.
Kwa sana. Wanasumbua na hili nini? Na hili tunamshukuru mheshimiwa kwa sababu ametutatulia maamuzi yetu kwa wakati.
Tunamshukuru sana mheshimiwa kwa kazi aliyoifanya.
Kwa hiyo tunalipa 500. Kwa hiyo pale tunalipa 500.
Yaani mnalipa ushuru. Nasema sikiliza basi taratibu.
Ndio.
Maelekezo yangu ni haya.
Ndio.
Mlipe ushuru wa getini wa kuingia ndani na ulipe ushuru wa bidhaa ya kufanya biashara ya kuuza hili hapa ndani.
Ndio. Ambayo ni 500.
Hii hapa haiwahusu na msilipe.
Sawa.
Basi.
Hamna shaka.
Mheshimiwa, una lipi la kuongea baada ya maamuzi hayo?
Unajua mheshimiwa huyu yuko vizuri. Unajua kwa nini yuko vizuri? Mheshimiwa ameongea pointi ambayo inawasaidia hawa wafanyabiashara. Haya maamuzi ya mheshimiwa yako vizuri kwa wafanyabiashara hapa.
Inatakiwa mzigo unakuwa level sio na lumbesa, unakuwa ni mzigo halali kuchajiwa kwa kiasi ambacho kinastahili. Nimewaeleza wakasema wao kwamba kosa linaanzia kule shambani kwa wale wanaofunga mzigo linaanzia kule,
Ndio rumbesa inaanzia huko. Aha. Kwa hiyo kero yao ni rumbesa inaanzia shambani, ndo utetezi wao.
ndivyo walivyosema.
Aha. Hii inatupotezea shilingi ngapi?
Hela nyingi, hela nyingi.
Haya, na ninyi?
Yaani
Ndo swali. Kwa hiyo tutakapounganisha gunia hizi, hii mbili ndio itakuwa ni gunia moja, ukubwa wa gunia moja. Sababu mlisema wenyewe haiwezi, si ndio? Sasa mbona mnaendelea kupandisha rumbesa? Tena hizi rumbesa hazina vipimo vinavyolingana. Mwingine anaweka zaidi, mwingine chini. Kwa hiyo yule atakayekuja akiona kwa macho yake kwamba hii imetosha ndo atanunua. Ninyi maana yake tunawapunguzia shida zenu, tunawapunguzia kodi zenu, tunawaletea huduma hapa, lakini na ninyi hata kodi kidogo ya serikali hamtaki kulipa, mnakwepa. Hilo nalo nilitetee tu, sio? Kweli nyie wakina mama wafanya biashara.
Mheshimiwa, haya watu wanaoshona vitunguu wanatoka sehemu tofauti tofauti. Kunatoka Longoi, kunatoka Ngarenanyuki, kunatoka Londoto.
Sasa sikilizeni basi, sawa? Basi sikilizeni, mimi naamua hivi. Afisa biashara yuko wapi? Afisa biashara mtafute aje na wakala wa vipimo. Si wapo wakala wa vipimo? Waje wakubaliane. Sawa? Wapime na wakubaliane. Nataka nikija sokoni kama mmefunga hivi wote ni standard level moja.
Sawa kabisa.
Sawa, wewe usifunge zaidi, yule asifunge zaidi. Sawa? Ili mtu akija sokoni aamue kwa mtu wa kwenda, sio aamue kutokana na ukubwa wa lingine. Na hilo kwa sababu ninyi wenyewe ni hasara hata kwenu.
Ni kweli kabisa baba.
Kwa sababu wewe mwenyewe akiweka zaidi huyu, wewe huyu atanunua, wewe hutauza.
Kweli baba. Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Sawa? Lakini na wakati huo mnatukwepea kodi ya serikali. Mbona hiyo hamsemi ni kweli? Kwa hiyo mimi nataka tu wakala wa vipimo aje, nani? Atushauri mkurugenzi kuhusu level moja kwa wote.
Sasa hivi ni saa ngapi? Haya, hii kero nayo mpaka mnihadisie.
Hapana.
Hapana.
Tumesema muangalie mwenyewe mheshimiwa.
Sio mpaka mnihadisie. Mkurugenzi. Sasa sikilizeni bana. Wewe sikilizeni basi. Sawa. Mkurugenzi, sasa hivi ni saa 8:10. Na kwenda kufanya maamuzi kama niliyofanya siku ile pale stendi. Sawa eh? Sawa. Sijajua umetoa wapi gari na sijajua utapata gari wapi ya kuzoa taka na watu wako. Saa 10:30 mimi nikute gari hapa tunapakia hizi taka leo. Sawa? Kwa hiyo wewe mkurugenzi, tunakushukuru na tunakuomba tukuruhusu uanze kupiga simu gari ije tukiwa tumeendelea kukaa hapa. Zizolewe hizi taka. Na nyinyi zikiletwa mtushirikiane kuondoa hizi taka hapa sasa hivi. Ni kama tulivyobomoa pale siku ile. Si ndio eh? Kwa hiyo mkurugenzi, anza kutekeleza, ita watu wako wa mazingira, kodi gari popote, gari yoyote leta tupakie.
Mheshimiwa DC, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa DC, nilikuwa na nyongeza kidogo labda. Labda kwa kuomba tu. Mimi nilikuwa naomba hivi kwa sababu kodi tunalipa eneo hili, wakati mvua inanyesha miguu inaingia matope mpaka huko.
Tununue viatu.
Sasa sikiliza, tunaomba hivi kwa sababu tunalipa kodi, hata papigwe moram. Tunaomba sana.
Sawa, sasa na mimi sintataka kuwadanganya kwa majibu mepesi.
Sawa. Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Hatua ya kwanza ni kulisafisha soko.
Soko, sawa sawa.
Hatua ya pili, sisi wenyewe viongozi wenu hatulali usiku na mchana, tunataka tuhakikishe kupitia ofisi ya mkurugenzi na sisi tunabadilisha ramani na mazingira ya soko zima.
Tunashukuru.
Inshallah Mwenyezi Mungu tutalifanya hili soko kuwa la maana na hadhi yenu.
Tunashukuru.
Mheshimiwa, unaongea.
Tumekuwa kwenye bati. Umetuletea umeme huku sokoni. Lakini umeme
Aliyewaletea umeme sio mimi, ni serikali na ni Rais Magufuli.
Kupitia wewe.
Kwa hiyo mpigieni makofi Rais Magufuli.
Umeme umekuja kupitia wewe.
Na hawa na sisi na hawa ni wawakilishi wake.
Lakini sisi tunakutambua wewe kwa sababu tumepata tunamtambua, tunajua wewe kupitia wewe ndio imefika huko.
Haya, haumtambui Magufuli wewe? Haya. Ametutuma. Sawa, sawa.
Lakini umeme unawaka tu hapa huku getini kote tunaingiza mizigo usiku tunauza kote huku hakuna umeme unawaka hapo tu.
Nimeshasema na nimeelekeza meneja wa TANESCO anakuja hapa muda si mrefu. Maeneo yote yanayotakiwa kuwekwa umeme kwa ajili ya usalama wa soko hili yanakwenda kuwekwa taa. Tumeelewana eh? Usitoke kwenye soko hili mpaka uhakikishe tumejua maeneo yote yanayostahili kuwekwa umeme yakawekwa. Sawa sawa. Na ikifika saa 11 uniambie mahitaji yote, na wanataka umeme ndani na nje. Na ndo walipa kodi hawa na ndo matajiri wa Rais Magufuli. Kwa hiyo hakikisha kwamba umeme kwani ushuru wa umeme. Haya. Kwa maana yake meneja nimewaahidi anakuja, na meneja huyu mpeni ushirikiano, ana uwezo mkubwa sana wa kutekeleza maagizo yote. Kwa hiyo niwahakikishie hizo taa ndani ya kipindi cha muda mfupi zitawaka. Sawa sawa.
Na ile ya kwangu,
Mvua ikinyesha tunateseka sana.
Haya.
ile ya kwangu, ile ya kwangu na mimi niwache.
Haya.
Ile ya kwangu mimi napata matatizo kweli.
Sawa.
Mimi nilifuta umeme ikifika saa 1:15 hamna kitu.
Hamna taarifa ya habari.
Hamna taarifa habari. Unakaa kwenye giza. Unakula chakula kwenye giza.
Tumeelewana eh? Ndio. Haya, Mungu awatunze jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.